Unajua hili swala la ajali tukiachia jeshi la polisi pekee yetu hatuwezi kuzuia peke yetu.
Mm.
Kwa lazima tutumie ile falsafa ya polisi jamii, mapolisi na jamii. Sasa tunasema polisi na jamii ni pamoja na nyie waandishi, ni pamoja na wasanii, kuhakikisha sasa tunahamasisha wale watumiaji wa vyombo vya moto kuhakikisha wanaheshimu na kutii hizi sheria za usalama barabarani. Kwa mfano nikuulize swali ndugu mtangazaji.
Naam.
Sasa hivi ukipata mtoto mdogo hata wa darasa la pili tu anaweza kukimbia wimbo wa Zuchu mwanzo mwisho, si ndio hivyo?
Mwisho.
Au wimbo wa Diamond mwanzo
Mm.
Mwisho.
mwisho. Lakini kitu ambacho najiuliza, hivi ni kwa nini siku moja Alikiba, Diamond, Rayvanny, Zuchu akatunga wimbo unaohamasisha madereva kufuata sheria za usalama barabarani?
Mm. Harmonize. Mm. Eh.
Hivi just imagine ipigwe mapiano, nyimbo mapiano, si ndio hivyo?
Mm.
Mm.
Ikiwa inahamasisha madereva kufuata na kuheshimu sheria za usalama barabarani, si ndio hivyo?
Mm.
Alafu huo wimbo utakavyosambaa mpaka mtoto mdogo atakuwa ni balozi, manake atakuwa naimba.
Mm.
Ujue wimbo huwa unajenga,
Kabisa.
Mm.
si ndio hivyo?
Kabisa.
Mm.
Nyimbo huwa inajenga.
Inajenga.
Tunavyoona baadhi ya wasanii wanaimba nyimbo za mambo ya ukatili wa kijinsia, basi hivyo hivyo wajaribu kufikisha ujumbe kwenye jamii kwa njia ya sanaa.
Sanaa.
Tunga wimbo mzuri kama ni mapiano. Ile Diamond hivi, just imagine Diamond apiga aweke tu wimbo wa kuhamasisha madereva na watumiaji wa barabara kufuata sheria za usalama barabarani.
Mm. Mm. Mm.
Wewe niambie nyimbo itatrend kiasi gani?
Itaenda sana na
Wakiwa kwenye gari huo wimbo utapigwa.
kabisa.
Maana kila mmoja atausikiliza, dereva atausikiliza, atapunguza mwendo.
Mm. Bodaboda yupo kwenye pikipiki yake
Bodaboda kwenye pikipiki, anaendesha pikipiki yake, hajavaa kofia ngumu, ataivaa ile kofia kwa sababu ule wimbo unahamasisha avae kofia ngumu.
ataivaa kofia.
Lakini hata mtoto mdogo akiwa nyumbani anausikiliza, anamuona baba anatoka nyumbani hajavaa kofia ngumu, anasema, baba vaa kofia ngumu, Diamond ameimba.
Mm. Mm. Ndio.
Ukipata ajali bila kuvaa kofia ngumu utapata majeraha, unaweza tukakupoteza baba.
Mm.
Kwa hiyo unaona kwa namna gani tunaweza tukapunguza ajali kwa njia ya sanaa.
Mm.
Huwa natamani sana hichi kitu, lakini sijaona kabisa wasanii wakubwa
Wakifanyia kazi.
Wakifanyia kazi.
wakifanyia kazi. Sababu najua kabisa hapa niko sehemu sahihi ambayo inaweza ikafikisha ujumbe katika hawa watu.
Mm.
Hebu wajaribu kutusaidia jeshi la polisi. Mapambano ya ajali hatuwezi kuyasimamia sisi jeshi la polisi peke yetu, hapana. Hata jamii nayo inayo wajibu sasa wa kutusaidia.
Mm.
Sisi kwa nafasi yetu tunafanya, lakini na wao kwa kipande chao wahakikishe sasa tunapambana na hizi ajali.
Mm.
Ukimwangalia Mheshimiwa Rais mwenye nchi
Mm.
anapambana kabisa, anatoa maelekezo kwa jeshi la polisi, anatoa maelekezo kwa wizara. Lakini tumwangalie Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Bashungwa, anavyoumiza kichwa.
Mm.
Tumwangalie Mheshimiwa Afande CPF IGP anavyoumiza kichwa. Lakini ukimwangalia Afande CEO wa traffic, mkuu wa traffic Tanzania, hakai hata ofisini, yuko katika doria na maofisa wake. Lengo lote ni kuhakikisha tunapunguza ajali, ni kuhakikisha wanatoa elimu za usalama barabarani.
Ajali. Mm.
Lakini juzi tumemwona Afande RPC, Afande Kaspar Ngonyani akiwa stendi kuu ya Mizengo Pinda akitoa elimu na kuhamasisha madereva waache mwendo kasi, waache kutumia vyombo vya moto akiwa wamelewa.
Mm.
Kwa unaona kabisa viongozi wakuu wote wa serikali wanahamasisha madereva na watumiaji wa barabara kuhakikisha sasa wanafanyaje?
Naam.
Wanawaelimisha madereva wafuate sheria za barabarani ili kuweza kupunguza ama kuondoa kabisa ajali. Je, sisi wasanii tukae tunaimba nyimbo za mapenzi peke yake? Kwa hiyo tunahamasisha mapenzi.
Haiwezekani.
Maana naona watoto 2000 wanajirusha tu. Sasa hivi imekuja wanaita watoto 2010.
Mm. 2010.
Na tuna trend.
2010.
Si ndio hivyo? Kama mtu yaani wanaanza slogani zao, sasa wahamie sasa na kwenye sheria za barabarani kuhakikisha sasa tunafikisha ujumbe kwa jamii nzima, kwa watumiaji wote wa barabara sasa kwamba tunahamasisha namna gani ya kuzuia hizi ajali.
Eh. Naam. Mm.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.